Yesu tatu moja. Karibuni wageni, tunawapenda. Amen. Kama uko karibu na mgeni, just shake a hand. Shake handshake inaruhusiwa sekunde 3. Ikizidi tatu, hiyo ni mtu wa karibu sana na wewe. Amen. Weka mkono kifuani. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, uko huko tu, ndio moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, Yes Lord. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 23. Tunajifunza kwa habari ya kubadilishiwa utambulisho na jina. Kubadilishiwa utambulisho na jina. Kubadilishiwa utambulisho na jina. Kubadilishiwa utambulisho na jina. Moja ya jambo ambalo Mungu analifanya kwenye maisha ya kila mmoja hapa duniani ni kumpa utambulisho mpya. Amen. Ni kumpa utambulisho mpya. Sema utambulisho mpya. Sasa kuna jambo ambalo Mungu analitazama sana ili kuwepo na connection, kuwepo na muunganiko kati ya kubadilishiwa huo utambulisho na hilo chini. Lazima hilo jambo Mungu alishughulikie kwa ukubwa sana. Talisema kwa ufupi, alafu tutaenda kwenye pointi zilizobaki kwa sababu ni somo ambalo tumeanza wiki iliyopita. Na wale ambao mlikuwepo mliona miujiza inatokea, watu walipona, walifunguliwa. Tutakuwa na muda mfupi tu sana, alafu tutawapa nafasi watu kutoa shuhuda na namna ambavyo Yesu amefanya kwenye maisha yao. Amen. Sasa Mithali 23 mstari 26. Nafikiri wote tumefika hapa, watumishi wa Bwana. Na yule mtu wa media sasa, naomba tuende kwa spidi kubwa. Naomba tusome wote kwa pamoja kwa sauti. Kama watoto pia mnajua kusoma, tunasoma hapa ubaoni. Naomba nisikie kwa sauti, moja, mbili, tatu. Hizo sio sauti za washindi. Moja, mbili, tatu. Aha. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Sema mwanangu. Neno mwanangu, andika sasa. Neno mwanangu kwenye huu mstari linamaanisha wewe ni mwana wa Mungu. Yaani maana ya neno mwanangu kwenye huo mstari linamaanisha wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake utambulisho wako duniani hapa, hata baada ya kuzaliwa, labda mimi nimetoka kwenye familia ya mzee Bundala. Mara baada ya kuzaliwa kutoka kwenye familia ya mzee Bundala, ndio utambulisho wangu utafahamika kama mtoto wa Bundala hapa duniani. Ila kwa utambulisho wa mbinguni inawezekana kabisa wanitambui kama mtu kutokea kwenye huko, ila Mungu ananitambua kama mwana wake. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa kwenye mazungumzo ya Mungu kuna namna ambavyo anahusiana na watoto wake. Sikiliza vizuri. Kwenye mahusiano ya Mungu na watoto wake kuna namna ambavyo anahusiana nao. Kwa hiyo wewe mtu ambaye unajua kabisa mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, lazima ufahamu hayo mahusiano yako na nani? Na wewe Mungu. Sasa utambulisho wako ukiwa hapa duniani na ukiwa umeokoka, unajulikana na kutambulika kama mwana wa Mungu. Nani ambaye anazaa mtoto alafu mtoto wake anamchukia machukio makubwa? Hayupo, si ndio? Wanadamu wanaweza kuchukia, lakini Mungu hawezi kuchukia. Tuko pamoja? Wanadamu wanaweza kutakia mabaya wakakukatia tamaa, lakini Mungu wetu hawezi kukuchukia wala kukukatia tamaa. By the way, hawezi kukuwazia mabaya wala kukukatia tamaa, huyu Mungu wetu. Sasa neno la Mungu linapozungumza kwa habari ya asili ya kwetu, nature kwetu, utambulisho wa kwetu, tumefanywa wapya tu Na kufanywa upya kwenye kile eneo la maisha kwetu mara baada tu ya kuokoka. Sasa wakati ukiwa kwenye huo mstari, weka andiko. Kama unaandika, andika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko anasema, tutarudi kwenye Mithali 23, uwe tuna kasi kubwa mtumishi wa Mungu. Anasema hata imekuwa, naomba tusome moja mbili tatu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Leo Mungu anakubadilishia jina tena na kukupa jina jipya katika jina la Yesu. Anakubadilishia utambulisho wako na kukupa utambulisho mpya katika jina la Yesu. Sasa huu utambulisho huu ndio utambulisho ambao unapaswa kutembea nao baada ya kuokoka. Nisikilize vizuri. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia nakumbuka tuliangalia huo upande. Kulikuwa na mtu anaitwa Rahabu, lakini watu waliona haitoshi kumuita Rahabu, wakamuita Rahabu Kahaba. Kuna mtu yuko hapa, kwa sababu ya aina ya ulevi ambao ulionao, watu walikuwa hawakuiti tena jina lako. Maanake ulevi umekupatia utambulisho wako. Kama ulevi unaweza kupatia utambulisho mtu, si zaidi Mungu wetu anaweza kukupa utambulisho mwingine. Maanake anaweza kufanya zaidi ya utambulisho ambao tunapata duniani. Mungu akupe utambulisho mpya rohoni na mwilini katika jina la Yesu. Mungu akupe utambulisho wenye kibali ambao utakukubalika na watu na maelfu ya watu katika jina la Yesu. Hautapita mahali ukawa wa kawaida katika jina la Yesu. Sema mimi ni kiumbe kipya. Nimebeba utambulisho mpya. Nimebeba utambulisho wa Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo usiendelee kujiona vile ambavyo watu wanakutambua, lakini pia usiendelee kujitambua kama ambavyo watu walikutambua. Usiendelee kujiona namna ambavyo watu wanakuona. Na maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23 mstari wa 7. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Niko kwenye utambulisho wa mwanangu. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa weka andiko la kitabu cha Yakobo, wewe ambao unaandika notes kwa sababu wanafunzi ni wachache. Na of course tuna daftari huwa tunatoa hapa kama sadaka kwa yule ambaye huna daftari. Kama huna daftari, nimekumbuka kuna daftari moja ipo haitumiki kabisa. Nyosha mkono juu tukupatie. If you don't have a notebook, yes, mama kule, yes. Naomba anayeti kufanya hiyo kazi apatiwe notebook ilikuwa pale kwenye kibiti na apatiwe mama pale. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 18. Naomba tusome kwa pamoja. Napenda tusome kwa pamoja. This is a conversation between God and his children. Sawa eh? His sons and daughters. Tuendelee. Anasemaje?
Kwa kupenda kwake mwenyewe sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Aha. Aha. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko. Sema mimi ni limbuko la viumbe vyake. Nimezaliwa kama limbuko. Kwa hiyo kama mimi ni limbuko la viumbe vyake, maana yake sipaswi kuishi kwa utambulisho wote wa hapa duniani. Sawa sawa. Ndio maana hata kiwango cha maisha tunayoyaishi hapa duniani, tusipopata utambulisho wetu kutoka kwa Mungu, tunaweza kuishi maisha chini ya viwango kwa sababu hatujaubeba ule utambulisho kutoka mbinguni. Utambulisho wa mbinguni, wakikutazama wanasema wewe ni kuhani. Sema mimi ni kuhani. Sema uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Huo ndio utambulisho wetu. So ukiwa katika neno, jitambue. Kuna mtu anayesimamia watoto, mama, usihangaike nao. Just sit and listen to the word of God, please. Sikiliza, kuna utambulisho ambao wewe unatembea nao ambao dunia haijui. Na ukiwa hujui sasa huo utambulisho wako, utatembea kwenye utambulisho wapi? Wa duniani. Kuna dada mmoja umezaa kabla ya ndoa, halafu dunia inakwambia hivi, hautaolewa. Inasema hivi, utaolewa katika jina la Yesu. Utaolewa, nasema utaolewa katika jina la Yesu. This is a prophetic word. Imekuwa katika jina la Yesu. Huyo mume aje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Naomba tuitike kwa pamoja, sema amen. Dunia inawapa watu utambulisho ambao sio sahihi. Ilifika wakati Yesu akasema, hawa jamaa nikienda nao hivi watakuja kuniita mchunga kondoo. Sawa eh? Yesu akachoka akasema, tuulizane mimi na wewe, ni mimi na ninyi. Nyinyi mnanijua mimi kama nani? Muulize jirani yako, unanijua kama mimi na kama nani? Muulize, tunanijua mimi kama nani? Sasa inawezekana alishakukuta unakunywa pombe kabla. Kwa hiyo anajuaga yule mama mlevi.
Sema mimi sio mlevi. Sema mimi sio yule wa jana. Sema mimi sio yule wa miaka 3 iliyopita. Naelewa vizuri eh? Sasa kuna muda tukiendelea na uzembe wa kuchukulia dunia itutambue kama ambavyo inatutambua, tutaishi maisha ya chini ya viwango. Kuanzia leo toka kwenye level ya viwango vya chini, nenda uanze kuishi kwenye viwango vya utambulisho wa mbinguni katika jina la Yesu. Maisha yako yanabadilika, hautatambuliwa kama alivyokutambua katika jina la Yesu. Sasa lile andiko la Petro nafikiri ni wa pili, sura ya pili mstari wa 9, anasema ninyi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Okay, ni Petro nafikiri wa kwanza 2:9. Ninyi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Sasa wewe ni taifa takatifu. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyowaita mtoke gizani. Gizani ni wapi? Ni duniani. Gizani ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Gizani ni mahali ambapo watu hawajaokoka, hawana nuru ya Kristo kwenye maisha yao, hawajui chochote. Ndio maana wale wanaowanga usiku wakiwa wanaroga wanakuwa wanakupa utambulisho ambao sio wa kwako. Mtu ulikuwa unapaswa upate kazi, lakini wanasema hatapata kazi. Maanake kazi yako wanaifunika gizani. Kazi yako inafunuliwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Biashara yako inafunuliwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Watu wako sasa waliokuwa wamefunikwa wanafunuliwa, wanaanza kuwaona na wao watakuona katika jina la Yesu. Kwa anatuita tutoke wapi? Gizani. Sema duniani. Sema kwa pamoja, duniani ni gizani, mahali ambapo dunia imefunika watu. Inuka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekujia, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wa Mungu unashuka juu yako leo na utambulisho wako utabadilika katika jina la Yesu. Utukufu wa Mungu unashuka juu yako leo na utambulisho wako utabadilika katika jina la Yesu. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya kututoa gizani kwa kutupa nuru yake. Huo ndio utambulisho wako, mtu wa Mungu. Kwa wewe ni mwana wa Mungu, tena upendwaye sana. Nizungumza siku moja nikakwambia kwamba kuna mtu ambaye anajisikia mnyonge kwa sababu boyfriend wake anamchukia. Anasema ameniacha. Alafu anakaa anajifungia chumbani analia na bado ana vidonda nani kwenye moyo wake. Anaumia kweli kwa sababu ya maumivu yale aliyopata kwenye mahusiano. Msikilize vizuri. Kuna mtu mmoja aliimba, hata ndugu akiniacha, majirani, marafiki, wazazi. Na by the way Yesu alisema hivyo wakati akiwaambia mitume, akiwaambia kwamba yaani ninyi mtachukiwa na ndugu zenu. Sasa hawa wakikuacha, upendo wa Yesu unatosha. Mwambie upendo wa Yesu unakutosha. Mwambie tu upendo wa Yesu unanitosha. Sasa sikuwazima mabaya kwamba watu, hapana. Utapata mtu, utaenda kwenye mahusiano, utaingia kwenye ndoa na upendo wa Yesu utawafunika katika jina la Yesu. Sasa wewe ni mtoto unayependwa na Mungu, kwa kupenda kwake mwenyewe amekuzaa, amekupa utambulisho. Na utambulisho ni bure, haupati kwa kulipa gharama yoyote. Walikusema vibaya, hawatakusema vibaya katika jina la Yesu. Hawatakutambua kwa utambulisho huo ambao walikuwa wanakutambua katika jina la Yesu. Sasa basi, tumeanza na andiko la moyo, turudi kule. Nilikuwa nakupa utambulisho wa mwanangu. Twende kipengele kinachofuata. Kipengele kinachofuata 23, 26. Nasema mtumishi wa Bwana. Anasemaje? Nipe moyo wako. Sema nipe moyo wako. Sema Mungu nakupa moyo wangu. Nikupe siri. Manabii, prophets, sema prophets. Hii kitu hii isipokuwepo sihubiri vizuri. Ni allergy yangu. Ila ni allergy nzuri, sio mbaya. Nilipoanza kuimba moyo wangu nilisikia ili andiko na tumeanzia hapa. Tunaenda vizuri eh? Sasa angalia, nipe moyo wako. Mungu anataka umpe moyo. Kuna watu mioyo yenu mmeweka kwenye hela, fedha, sema fedha. Yaani fedha inaendesha moyo wako, hela inatawala moyo wako. Siku moja hapa nilifundisha, nafikiri wakati watumishi wa Bwana watakuwa wanashuhudia mmoja wapo ambaye nafahamu kwa sababu tulisema hivyo, watashuhudia Jumapili leo kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Sitakaa sana hapa. Sawa. Nilifundisha nikakwambia majaribu matatu yaliyompata Yesu. Nafikiri mtumishi wa Mungu alikuwa bado hajaondoka. Yale mambo matatu niliyofundisha, yale matatu, yale matatu, yale matatu. Yale matatu. Matatu yale ndio yanayompata kila mtu mwenye mwili. Tunaona vizuri eh? Utakutwa na jaribu la tamaa ya macho. Sema tamaa ya macho. Yesu alitamanishwa kwa macho aone miliki za nini? Za ulimwengu. Lakini pia kuna kingine ambacho alipewa.
Kuinuliwa akawekwa juu ya vitu vyote. Kiburi, sawa sawa. Lakini kingine kilichomjaribu vinaongezeka. Kingine kilichomjaribu chakula, sema chakula. Watu tunajaribiwa kwa chakula. Halafu kingine kilichomjaribu fedha, sema fedha. Sasa moyo wako ni wa thamani sana mbele za Mungu. Andika sentence. Moyo wangu ni wa thamani sana mbele za Mungu kiasi kwamba sipaswi kumpa mtu wala mwanadamu yeyote. Sipaswi kumpa mtu wala mwanadamu yeyote. Mwambie jirani yako usimpe moyo mtu mwingine. Kama unamwamini sana mwambie ni wekeza kwangu. Sikiliza, Mungu anataka umpe moyo. Moyo. Mungu akishika moyo amecontrol maisha yako. Anaelekeza maisha yako, anakuambia nini ufanye na nini usifanye. Ila moyo wako ukiwa umeshikiliwa na vitu vingine. Sasa kuna kitu kimoja tu ambacho nafahamu huwa kinashika sana mioyo ya watu. Na dada mmoja ulikuwa unaishi maisha mazuri tu, lakini toka siku umesema boyfriend wangu leo nakupa moyo wangu, ndio siku ambayo ulivuruga mahusiano yako na Mungu. Na mtumishi wa Mungu mmoja anahubiri anasema hawa wenzetu akipenda, anapenda wiki, anapenda nywele, anapenda yani kila kitu anazama humo ndani. Sasa usifanye huo mchezo wa kutoa moyo wako. Sawa eh? Ni mtu mzima, usifanye mchezo wa kutoa moyo wako yani moyo kutoa ukayapa maisha huo moyo wako, ukazipa pesa huo moyo wako, ukawapa watu. Kuna mtu ambaye hawezi kujiendesha mwenyewe ila anaendeshwa na simu za mabosi. Bosi akipiga simu asubuhi, njoo kazini na ni Jumapili, moyo ashaukamata kwa sababu ya 10,000 ambazo wanakupa, kwa sababu ya 20,000 ambazo wanakupa. Unaacha kwenda ibadani, unasema naacha ibada, naacha ibada. Amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa moja ya jambo ambalo nafikiri tuwashe kwa haraka hiyo automatic. Sikiliza vizuri. Jambo moja zuri ambalo nataka kulishikia hapa ni kwamba maisha ya kiroho, sema maisha ya kiroho. Sema kwa sauti maisha ya kiroho. Sema kwa sauti maisha ya kiroho yanaongozwa kwa kanuni za kiroho. Malizia sasa. Sema maisha ya kiroho yanaongozwa kwa kanuni za kiroho. Umerudi watumishi wa Bwana, umerudi, umerudi, umerudi. Warudisheni. Sikiliza vizuri. Maisha ya kiroho yanaongozwa kwa kanuni za nini? Za kiroho. Halafu pia maisha ya kimwili yanaongozwa kwa kanuni za kimwili. Ukisikia mtu anakuambia wewe umekuwa wa kiroho sana, mwambie niko kwenye kanuni za kiroho nazifanyia kazi. Sawa sawa eh? Ukisikia amekwambia wewe umekuwa kiroho sana, kila siku ibada, asubuhi ibada, mchana ibada, jioni ibada, mwambie niko natimiza kanuni za nini? Za kiroho. Halafu akikukuta unafanya kazi pale dukani kwako, uko busy, unahamisha mzigo, unapeleka dukani, unaleta, unaweka oda, unapeleka kwa mteja, mwambie kabisa kwamba niko kwenye zamu yangu, natimiza kanuni za kimwili. Sema amen. Sasa mtu mmoja alisema hivi, nafikiri ni Bishop David Oyedepo. I just quote that man of God, Bishop David Oyedepo. Anasema hivi, ukizivunja kanuni, malizia yule ambaye unafahamu. Arako penos kavali ya hando. Sikiliza, ukivunja kanuni zinafanyaje? Zinakuvunja. Tunaona vizuri? Ukivunja mua unakukata. Ukivunja kisu vibaya kinakukata. Ukivunja wembe vibaya unakukata. Ila kanuni sasa zinakuvunja. Sio, unaelewa vizuri? Ukivunja kanuni zinafanyaje? Zinakuvunja. Ukivunja kanuni zinakuvunja. Naomba nirekebishie sasa. Sawa mtumishi wa Bwana. Nirekebishie, unaelewa vizuri tunapofanya. Maana kila kitu kiende kwa standard. Nirekebishie hapa. Sawa. Sasa sikiliza vizuri. Iko hivi. Kanuni zipo tuziishi na ziongoze maisha yetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13 anasema neno juu ya neno, amri juu ya amri, kanuni juu ya nini? Kanuni. Kwa kanuni yote ukivunja kwenye maisha yako umevunja. Kwa mfano kuna watu wamevunja kanuni ya kutokulala masaa machache. Wanalala masaa mengi. Nisikilize. Una miaka, sikiliza vizuri. Una miaka tuseme 30 ambao unaishi hapa duniani. Kama ulikuwa unalala masaa 8, sawa? Hayo masaa 8 mpaka sasa it means kwamba umelala miaka 10 Katika hiyo miaka yako 30. Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa ikitokea umevunja kanuni ya kupunguza muda wa kulala, nini kinatokea? Unaharibu miaka 10 ya kwako ambayo ulipaswa ifanye iwe ni sehemu ya production kwenye maisha yako, uzalishe, izime tu kama imekwisha. Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Sasa nisikilize vizuri. Kuna kanuni ya kufanya kazi kwa bidii. Kuna watu ambao hawafanyi kazi ya nini? Kazi yoyote kwa bidii. Halafu wanaishi maisha magumu sana, mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wamevunja kanuni ya kufanya kazi kwa bidii. Hawafanyi biashara yoyote, hawafanyi kitu chochote, maisha yao yamekuwa magumu. Nisikilize vizuri. Chochote ambacho kimewekwa kama kanuni, usipokiheshimu hakitakuheshimisha. Sasa usipoheshimu kanuni hazitakuheshimisha. Ukizivunja zinakuvunja, ukiziharibu zinakuharibia maisha. Tuko pamoja? Kwa kama Mungu amesema kanuni za kiroho, kanuni mojawapo ya kiroho naomba nisikie kwa sababu nyinyi ni watu wa kiroho. Kanuni mojawapo ya kiroho, mtu yote anayefahamu sema tu kwa sauti tutasikia wote. Kanuni mojawapo ya kiroho ni kanuni gani? Oh, sema basi. Unaogopa? Kuomba, sema kuomba. Kuomba ni moja ya kanuni ya kiroho. Sasa eti wewe unasubiri tu mchungaji wako anakuombea. Rafiki yangu, kuna mapepo inabidi upambane nayo mwenyewe nyumbani. Tena anakuja muda gani ambao mchungaji amezima simu alafu hapatikani. Ukipiga simu mchungaji hapatikani. Alafu wewe sasa inabidi muda huo uombe ili uheshimu kanuni ya maombi ya kiroho. Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi yako, kanuni za kiroho zitakuheshimisha na kufanya maisha yako yaende vizuri. Sasa hapo kwenye nipe moyo wako, moyo wako ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu kiasi kwamba anataka umpe huo moyo, alafu yeye akuongoze, akuelekeze. Tuko pamoja eh? Sasa naomba niweke andiko hapo, niweke andiko la kusisitiza mpaka tumalize huu mstari ndio tutoke. Mathayo sura 6. Mathayo sura 6. Mathayo sura 6. Mathayo sura 6. Tumefika wote watumishi wa Bwana? Aha. Mathayo sura 6. Mathayo sura 6 na ule mstari wa 20 na 19 mpaka 21. Mathayo sura 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Anasemaje? Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kufanyaje? Na kuiba. Keloste vena hame. Twende mstari unaofuata. Bali jiwekeni hazina wapi? Mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Mstari wa 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo. Kwa hiyo naomba nikuulize kitu. Kipi kinapaswa kufuata kati ya hazina na moyo ukipeleka mbele za Mungu? Unapaswa uende moyo kwanza. Nisikilize vizuri. Mungu hakukuumba na vitu kwanza. Kwa nini ukifanya kitu minor kila sababu ya kuchukua moyo wako upeleke kwa Mungu? Kitu kidogo. Pesa sio kitu kwangu. Sema pesa sio kitu kwangu. Ambacho kinaweza kuendesha maisha yangu. Ambacho kinaweza kucontrol maisha yangu. Sio, naelewa vizuri? Sasa usitumie pesa kwanza ndio iwe sababu ya moyo wako kwenda kwa Bwana. Japo ni kanuni mojawapo ya kupeleka moyo wako kwa nani? Mahali ambapo unaweka hazina yako nyingi ndiko ambapo moyo wako unafanyaje? Unakuwa. Sasa unapeleka moyo kwanza. Ndio maana kwenye ile andiko mama alisema nipe moyo wako kwanza. Sema Bwana Yesu, ninakupa moyo wangu kuliko chochote kilichopo kwenye maisha yangu. Sio pesa, sio watoto, sio maisha. Ninakupa moyo. Kwa moyo ukienda kwa Mungu, Mungu anaanza kudili na moyo. Sasa ndani ya moyo tukifukunyua hapo kuna vitu vingi. Kuna hasira, kuna uchungu, kuna ugomvi, kuna wivu. Yaani viko hapo. Tukivitoa kimoja kimoja, Mungu ndio anadili na hivyo. Kishampa moyo. Ndio maana bado unamwimbia Mungu vizuri, ila una hasira. Bado anadili na moyo wako. Sema hasira itakaa ndani yangu. Sema kwa sauti basi. Tunafanya tiba, sema tiba. Sema moyo wangu hautakaa na hasira. Kifua changu hakitakaa na hasira. Maandiko anasema hasira inakaa kifuani mwa nani? Mpumbavu. So Mungu lazima adili nako kama hata dili nako. Mimi nikwambie nilikuwa nina hasira, yaani nikikasa kata hadi mitano. Bwana alishaniokoa, hasira imeisha, ni mpole kama hua kama kondoo. Hata akisema Pastor Deus lala tukuchinje, na lala kama ni Bwana amesema, kwa sababu moyo wangu umeshafanyaje? Umeshachukuliwa na Mungu. Sasa wewe una kamilioni kako ndani, halafu kuna Mungu anasema naomba nitolee 500,000, naanza kuwaza 500,000, wewe moyo bado hujachukuliwa. Maana chochote ambacho Mungu akitaka kufanya na wewe, ukishampa moyo inakuwa rahisi kufanya. Sema amen. Ukishampa moyo Mungu, sawa? Na kitu kikubwa kitakachokusaidia, kwa mfano kwa sasa, usikie hili neno la Mungu na liingie ndani yako. Na sauti yote ya Mungu ambayo utaisikia anasema na wewe, badilika maisha yako, sema amen. Badilika, chukua hatua, badili mfumo wa maisha yako, alafu anze kuwa line kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Sasa moyo ni kitu ambacho, turudi kwenye Mithali. Moyo ni kitu ambacho Mungu anadili nacho kabla ya mafanikio, kabla ya kitu chochote kuja kwenye maisha yako. Kabla Mungu hajakupa mke mzuri, atakupa kwanza, atadili kwanza na moyo wako. Ili siku akija huyo mke, asishangae siku moja umekaa naye sebuleni, umepigiwa simu na bosi yako, kazi imeisha, anarudi anasema mume wangu leo sijapika mapema, naomba unisamee. Lakini sasa wewe hiyo nisamee, hajapika mapema, unachukua kisu, sijui nitolee mfano kisu, unamkosa kosa kwenye shavu kwa sababu hasira bado ipo. Kwa hiyo anaondoa hasira kwanza ili akileta mke akute hasira ipo imeisha. Anaondoa ulevi kwenye moyo wako kwanza ili akileta mke ulevi ufanyaje? Uwe haupo, ili ukae vizuri na mke wako. Ndio maana tuna matatizo mengi kwenye ndoa, kwenye familia, kwa sababu watu waligoma kumpa Mungu nini? Moyo. Sema moyo. Na of course hatua ya kuokoka inaanzia wapi? Moyoni. Kwa maana kwa moyo mtu fanyaje? Kuamini, na kwa kinywa ukiri hata kupata haki. Kwa moyo uamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa wokovu unaanzia huko, deep down in the heart. Amen. Tuko pamoja, watumishi wa Bwana. Ya, kwa hiyo sasa jambo la msingi ambalo nataka ulione hapo kwenye moyo ni kwamba mpe moyo wako nani? Mungu. Mpe Mungu moyo wako. Sema kuanzia leo nimeukabidhi moyo wangu Mungu uongoze. Sasa nasemaje? Macho yako yapendezwe na njia zangu. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Kuna vitu ambavyo Mungu anatupitisha tunaviona sisi ni vigumu, lakini kwake ndo anajua ni njia salama ambazo zitakufikisha kwenye hatima. Kila siku nalalamika mbele za Mungu. Mungu, mbona maisha bado magumu? Kumbe bado anadili na moyo wako. Ili sasa akija kukupa macho yako yapendezwe na njia zake. Maandiko anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa ile kawaida ya wanadamu. Naye Mungu ni mwaminifu, hataacha kuweka mlango wa hataacha mteseke au liwapate ile jaribu kupita kile kiwango ambacho amewapa ndani yenu, ustahimilivu ambao ameweka ndani yenu. Lakini zaidi anachofanya ni kwamba katika kila jaribu anaweka na mlango kufanyaje? Wa kutokea. Kwa hiyo unapojaribiwa, unapopitia kwenye wakati mgumu, Mungu anataka akupitisha hapo, alafu baadaye utoke ufanikiwe. Nisikize vizuri. Kuna watu ambao mlirudi nyuma kwenye dhambi, ukakaa miezi 6, 7, 8, 9, 10. Tunajenga kanisa, si ndio watumishi wa Bwana? Umekaa miaka miwili, mitatu, minne, mpaka 10 sometimes. Lakini kwenye maisha ambayo unayaishi, sawa, yamekuwa ni maisha mabovu, maisha hayana uelekeo, hayana maana. Baada ya Mungu kupitisha hapo, ikafika wakati ukakaa ukasema hivi, haya maisha siwezi kuendelea nao. Ukasema narudi wapi? Kanisani. Baada ya kurudi kanisani, moto umewaka na unasema sitatoka kanisani. Hiyo neema hiyo juu yako katika jina la Yesu. Hautatoka kanisani katika jina la Yesu. Utampenda Mungu milele katika jina la Yesu. Yeah. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo tumeitiwa. Tuko pamoja tumishi wa Bwana. Sasa tunaangalia kwa habari ya kubadilisha utambulisho na jina, na jina kwenye ulimwengu wa roho lina maana sana. Tulianzia kwenye kitabu cha Mithali, naomba turudi hapo chap chap. Mithali, rudi tu nyuma 22 hapo mstari wa kwanza. 22 mstari wa kwanza. Naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3, bado hajaweka eh. Maandiko yanasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. 1 2 3, twende. Mtoto, nikikuona unazungumza na mtoto mwenzako nakupa mic uje uhubiri. Heri kuchagua jina jema. Punguzia sauti kidogo. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Maana yake ni kwamba jina lina thamani kuliko pesa. Mwambie jirani yako, jina lina thamani kuliko pesa. Tuko pamoja eh? Jina lina thamani kuliko nini? Kuliko pesa. Lina thamani sana kuliko pesa. Hata magari ulionayo. Haya, na neema kuliko nini? Fedha na dhahabu. Tuko pamoja eh? Sasa tulisema mambo kadhaa, nitayataja tu alafu nitaenda mahali ambako niliishia. Jambo la kwanza tulisema jina linabeba utambulisho. Jina linabeba nini? Utambulisho.
Wewe ukisikia tu na mtu anaitwa labda Maximilian au John Maxwell. Hayo ni majina ya zamani kidogo. John Maxwell ni mwandishi wa vitabu vya leadership. Kwa ukisikia tu John Maxwell ni mwandishi wa vitabu vya leadership, huo ndio utambulisho wake, jina. Sasa uandishi wa vitabu ndio umemtambulisha au jina lake limemtambulisha? Jina. Kwa jina lako linabeba utambulisho. Mfano, nilitolea mfano nikasema Ronaldo. Ukisema tu Ronaldo, unajua kabisa ni mchezaji wa nini? Wa mpira. Hem, taja jina lolote hata la babako tu, alafu nikisikia jina la babako nitakwambia ni nani. Hem, taja. Haya, nikitaja Bundala. Ah, huyu ni injinia wa majengo. Mzee wangu anajenga jenga sana. Kwa hiyo mimi namtambua hivyo. Ila sasa nikitaja hivyo, wewe unamjua babangu ni nani? Au mjui? Ila tukisema Ronaldo unajua mchezaji wa mpira. Messi unajua. Kwa hiyo jina lina uzito kuliko utajiri na mali na pesa na kila kitu. Amen. Limebeba utambulisho. Jambo la pili ambalo tulisema hapo kwa habari ya jina, kama mnakumbuka vizuri, tulisema jina linabeba utajiri. Tumeona kutokea kwenye hilo andiko kwamba jina jema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Maana yake unaweza ukachagua jina tu. Yaani nilitolea mfano nikasema hivi, mtu tuweke pesa hapa milioni 10, alafu hapa tuweke jina. Yaani hapa tuweke Ibrahim. Wale ambao wanafahamu Ibrahim ni nani kwenye Biblia watajua. Ila kaweka milioni 10 hapa, mtu atakimbilia milioni 10 kwa sababu anajua ndio zina thamani kuliko jina. Mungu aachilie neema na baraka kwenye maisha yako ya ustawi katika jina la Yesu. Hilo jina baraka limebeba ustawi. Pokea baraka katika jina la Yesu. Sasa tukasema jambo la tatu, jina lako linabeba ukuu wako. Kuna mtu ambaye kwa sababu ya jina tu ni mkuu. Nikakwambia hivi, mimi wakati natumika nilikuwa naenda kuhubiri injili mtaani. Nikafika pale nahubiri narudi. Siku moja sana nimerudi nyumbani, nikarudi na tikiti langu. Alafu nimenunua bei kubwa sana. Bei ya matikiti ya daa 8,000, 10,000, 12,000 mpaka 15,000 ya matikiti. Nimelibeba alafu nimebeba nasema napokelewa vizuri nyumbani. Alafu nikashangaa baadaye askofu wangu anarudi nyumbani, anarudi na simu sana sana yenye milioni zaidi ya ngapi. Sasa wote tulienda kuhubiri ila tumerudi na matokeo tofauti. Sema jina. Hem, taja Mwakasege. Sema Mwalimu Mwakasege. Wote tunamfahamu. Hem, taja jina la babu yako, babu yake, babu yake. Tusikie kama lina uzito kidogo. Sema ukuu. Sema ukuu katika jina. Kwa jina linabeba ukuu wako. Yaani ukitajwa wewe mtu mkuu. Kwa mfano miaka kadhaa mbele, hebu jitabirie na wewe. Sema miaka kadhaa mbele, jina langu litatajwa kwa ukuu. That's our life. Hayo ndio maisha yetu. Usiitwe mlevi tena katika jina la Yesu. Usiitwe uliyekataliwa tena katika jina la Yesu. Jina lako likitajwa ubebe ukuu katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Haya, tulisema pia jina limebeba access. Access ni mpenyo. Yaani mimi kuna muda, msikilize, nimefanya majaribio mara nyingi. Siku moja nimeenda Arusha, wakati nimeenda kufanya maombi, nikawa nimekutana na dadangu mzuri anaitwa Esther, yuko kule. Oh. Sawa, nikutana na dada anaitwa Esther kule. Tukawa tumekaa restaurant tunakula chakula kizuri. Kuna restaurant moja nzuri nzuri, nakuonyesha maeneo ya kwenda sasa. Ukienda Arusha uende hapo ule vizuri, sawa? Panaitwa Golden Cafe. Huwa naenda maeneo kama haya. Kama ni Dar naenda Serena basi at least yani. Yani naheshimisha jina langu, nalirithisha huko, sawa. Tumekaa pale. Sasa yule dada akawa amepiga hesabu zake. Ikawa imebaki shilingi 500. Nisikilize vizuri, ni hela ndogo ila kwenye hesabu za hoteli kubwa hawezi kukuachia hata 10. Si unaelewa vizuri? Akawa anadai ile 500, nikamwambia hivi. Nikamtazama usoni nikamwambia mimi ni mchungaji. Ah, okay, mchungaji. Usijali, usijali, usijali. Tulikuwa hatuna change 500. Akaacha hela. Si unaelewa vizuri? Jina, sema jina. Linipa access ya kunilipia hela ambayo mimi nilipaswa nitoe, ila kwa sababu ya jina nikalipa gharama ya hela. Kuna mahali ukienda ukijitambulisha jina tu, watu wakupe pesa. Watu waanze kukupa hela katika jina la Yesu. Ukijitambulisha mimi ni fulani, wakupe pesa katika jina la Yesu. Tunaelewa vizuri watumishi wa Bwana? Tuko pamoja eh? Sasa tunaanza kipengele ambacho tunakimalizia hapa chapo tu dakika chache sana, chache sana. Kwenye ulimwengu wa roho, nini huwa kinafanyika kwa habari ya jina lako? In the realm of the spirit, what are the things people or spirits do concerning your name? Kwenye ulimwengu wa roho, nini watu roho huwa zinafanya kwenye ulimwengu wa roho? Nini watu Au roho za giza huwa zinafanya, au roho, ulimwengu wa roho, maana yake Roho Mtakatifu anaweza kalifanyia jina lako mambo fulani. Sasa hapa tunadili kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Nini huwa kinafanyika kwa habari ya jina lako? Sasa hapa tuwe makini. Kuna wakati kuna mtu mmoja huko hapa ulikuwa unatakiwa kupata promotion. Nisikilize vizuri, na natoa prophecy. In the time of prophecy, wakati naingia hapo. Kuna mtu huko hapa ulikuwa unapaswa upewe promotion. Hii promotion wakati inakuja, mtu mmoja akatokea tu hapo katikati akavuruga jina lako. Alafu promotion ikagoma. Walikuwa wanapaswa kuongezee nafasi, upandishe labda daraja kazini hapo unapofanya kazi au kwenye mshahara, lakini jina lako tu likaharibiwa. Lilipoharibiwa hilo jina, ndo umekuwa ukijaribu mara nyingi mara nyingi mara nyingi mara nyingi upate nafasi, lakini hiyo nafasi haupewi. Kama uko hapa, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Mungu adili na hilo jambo. Mungu adili na hilo jambo. Usione haya. Simama. Shade pronoskate. Nisikie vizuri, nilifundisha Jumaa ngapi hapa? Jumamosi baada ya morning glory. Jana. Njoo hapa leo. Sogea hapa. Kuna kitu Mungu anafanya. Sikiliza vizuri. Ukisikia kesi yoyote nimetaja hapa, nikwambie kabisa hiyo kesi ipo. Kuna mtu mmoja nimemwacha ateseke na mgongo wiki moja. Sisemi mimi, ila Mungu amemwacha kwa sababu Bwana alinielekeza hivyo. Nilimuita mara tatu nikasema toka nje, akakaa huko. Kwa ukisikia kesi, mimi najua ni mchungaji, hata kama ni kesi ya aibu, mimi nitaificha. Sawa, nisikuaibishe mbele ya kanisa. Ila kama ni kesi ambayo inahitaji tatuliwe kwa Roho Mtakatifu na uwezo wake, napata promotion na maisha yanaendelea. Amen. Naomba nyosha mkono wako juu ya mtumishi wa Mungu. Nitazame man of God. Kuna mtu alitokea kwenye maisha yako by the way, na huyo ndiye ambaye ametaka kuchafua hicho kitu. And I speak, kila roho ambazo zilikuwa zinaambukizwa kwenye maisha yako zimekatika. Sema in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Tunavunja kila roho zilizokuwa zinafanya kazi nyuma ya kijana huyu kuzuia promotion yake, kuzuia kazi yake katika jina la Yesu. Nguvu inakuja juu yako. Tunavunja hiyo kamba, tunavunja hiyo mateso, tunavunja hiyo mateso. Mighty name of Jesus Christ. Shaketa la panoskata. Mwache tu atasimama atarudi. Nisikilize vizuri watumishi wa Bwana. Don't be amazed. Don't be surprised. Ni vitu vya kawaida sana. Na tutaenda hivi. Sawa? Yesu amefungua. Pigie Bwana Yesu makofi. Baada ya wiki moja, as I speak, kazi yako inarudi. Shangilie Bwana makofi. Sasa jambo la kwanza, roho za giza. Sikiliza, sisi wachungaji tunaombaga maombi ambayo huoni. Sio, unaelewa vizuri? Yaani ikiwa kule mahali pa asili nakunja hadi hivi. Unaelewa? Na washughulikia. Sasa baba yuko hapa anaongoza prayer. Kwa jina la Yesu tunawachomoa hawa wachawi kwenye maisha yako. Alafu kuna jamaa mmoja hivi vitozi fulani hivi yuko na big G mdomoni. Wewe unajua wachawi, muulize jina lako. Unajua wachawi wewe? Wale usiku, sikiliza, wakianza kufanya shughuli zao, wanakulaza, wanakuchapa bakola, wanakupeleka kwenye mashamba yao ya mipunga, unalima, unarudi nyumbani. Alafu asubuhi unaamka hivi, umelimishwa. Mwambie jirani yako unalimishwaga wewe. Sio wewe, katika jina la Yesu hautalimishwa. Hawatakulimisha katika jina la Yesu. Sikiliza vizuri. Kuna kesi nyingine hapa tutatua. Ni kwa sababu ya jina. Kuna mtu alichukua jina lako akaandika kwenye karatasi. Unajua au hujui, limeandikwa kwenye karatasi. Sawa eh? Likaandikwa likapelekwa kuzikwa kaburini. Toka siku ameliweka kwenye kaburi, ni jambo la siri sana. Toka limewekwa kwenye kaburi ile jina lile. Toka limewekwa hilo jina. Unaota ndoto unalala na watu waliokufa. Nyosha mkono juu. God is here to deliver you. Nyosha mkono juu. Usiogope, don't worry. Usiogope. Kwa sababu ni kesi ambayo nimezungumza kwa namna yake. Baki hapo, baada ya ibada utaniona. Sawa, mtumishi wa Bwana. Hizi mambo lazima ziishe. Na mimi natangaza kwenye ulimwengu wa roho, hizo ndoto chafu za wanaolala na wewe usingizini zimekoma kuanzia sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Takuwa siwaiti, tutakuwa mnabaki huko. Sasa watu wanaweza kuozesha jina lako. Andika hiyo sentence.
Ndio jambo la kwanza linalofanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa watu ambao wanafanya vitu vya ajabu. Watu wanaweza kuozesha jina lako. Kuna watumishi wa Mungu wengi wakubwa na wazuri wanamwimbia Mungu nyimbo. Naomba niseme tena, usiogope. God is here to deliver you. Sema amen. Usiogope. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vinafanyika. Kuna watumishi wazuri wa Mungu, very good people, good people. Lakini akiimba hata wimbo. Hivi unajua kuna mwingine hata akiimba hivi. Hambanati, oh hambanati, siabo. Hiyo kesho huo wimbo utasikilizwa. Watu watasikiliza huo wimbo na wataufurahia. Alafu wewe sasa na sauti yako. Hambanati, oh hambanati, siabonga. Siabonga Yesu. Unaimba. Alafu wimbo wako hausikilizi. Ngoja nitoe siri, sema siri. Kuna uchawi kutoka gizani. As I speak I see. Kuna uchawi kutoka gizani umeletwa duniani kupitia kitu kinachoitwa AI. Na huu uchawi umekuja kunyamazisha anga la sauti nzuri ambazo Bwana amewabarikia watu. Tuanze kusikiliza AI na songs ambazo zimeimbwa na AI, na ukizisikiliza unasikia kabisa, unasikia, lakini kumbe pale roho zinakuingia. Ndio maana ukija kuimba wimbo wa kawaida, yaani tuimbe hivi: wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato, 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 manukato. Tukiimba wimbo dakika 20 watu wataanza kububujika. Roho Bwana hivyo, ila tuweke kale ka AI. Wewe uketi, yaani kanaimba ovyo ovyo. Kwa kuna wingu la worship linakamatwa duniani. Sema tunavunja hizo nguvu za giza rohoni katika jina la Yesu. Usisikilize hizo nyimbo kuanzia leo. Kama ulikuwa na nyimbo za AI kwenye simu yako, futa. Sasa endelea kuzisikiliza. Utakuwa unaingiliwa na roho ambazo na maandiko yanasema hivi, wamwabuduo Bwana watamwabudu katika AI na kweli. Wamesema hivyo maandiko. Watamwabudu katika roho na nini? Zile zimetungwa kwa AI. Hata kama wakisema watu ni science, wapi sio science. Na sasa hivi wametugeuzia hata kwenye Google. Ukigoogle hivi inaanza AI kwanza ndio inakuletea matokeo. Ili tu watulazimishe twende kwenye nini? Duniani kuna mbinu nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi ambazo zinakamata maisha ya watu, zinakamata mawazo ya watu, zinakamata mifumo ya fikra za watu. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vinauharibu ulimwengu. Sikiliza, kama uko hapo kwenye simu yako na una Bongo Flava, kazifute mtu wa Mungu. This is the voice of the Lord. Futa hizo Bongo Flava kwa jina la Yesu. Sawa eh? Mwambie jirani yako kafute. Ya, hatujui ni nani anazo. Maana hapa nikisema ni sio mtu atasema mchungaji unanionea. Ah, sikuonei. Mwambie jirani yako kafute katika jina la Yesu. Kwenye simu yangu hakuna hata moja. Nilikuwa napenda zile za kina Celine Dion kipindi hicho, kina Westlife. Nikikaa nasikiliza New Day has come. Yaani nasikiliza naamka asubuhi. Alafu sasa ule wimbo unaimba na video inatazama mvua inanyesha. Unausikiliza kiangazi unafikiri mvua inanyesha hivi unatoka kuangalia. Kumbe ilikuwa ni kwenye wimbo. Angalia ujinga huo. Kuna mtu mmoja anasikiliza wimbo wa mpenzi wake ambaye wameshaachana. Akisikiliza tule wimbo anamkumbuka, anampigia simu, sasa tukutane gate. We mwambie jirani yako we. Usizisikilize. Hizo mambo ni mbaya sana, zinaharibu akili za watoto wetu, zinaharibu akili za watu wazima, zinaharibu mpaka watu wazee kabisa. Kuna mzee mmoja alipigwa tukio na kabinti, mzee kabisa, kabinti amepigwa katukio na binti, binti tu kadogo, yuko anaimba nyimbo na yuko katikati ya disco la watu wengi, yani anaserebuka kabisa pale na ndani ya machozi, mzee miaka 70 sijui. Sema kuanzia leo roho ya Bongo Flava imetoka ndani yangu. Sasa huko rohoni, waimbaji, watumishi wa Mungu wanachukuliwa majina yao. Mfano, jina lako ukitaka kujua kwamba una nguvu kuliko wachawi, sawa, ufahamu nguvu ya jina la Yesu, halafu anze kuomba kwa jina la Yesu. Na nakumbuka tulitoa mfano kwa jina hilo, si ndio? Ukilitaja jina la Yesu, gizani kunatetemeka, mizimu inatetemeka, nguvu za giza zinatetemeka. Sasa huwa inafika pia, hey, sema amen. Huwa inafika wakati pia jina lako likitajwa hata kuzimu, kuzimu inatetemeka. Kwa nini Mungu aache mtoto wake wakuue hiyo siku panga la kufa? Hautakufa katika jina la Yesu. Wakichukua kalipeleka ili waliozeshe hilo jina, halitaoza.
Yao huko kwenye makaburi tunalifukua, tunalifanya upya na utambulisho wako unabadilika katika jina la Yesu. Sikiliza vizuri, kuna watu wameingia kwenye ulevi tu hujui walichokufanyia, walikuingiza huko kwa siri kwa sababu ya jina lako tu, wakalitaja kwa sababu lilikuwa lina nguvu, lilikuwa lina uzito rohoni. Jina lako libebe uzito rohoni na utaanza kuwatisha kwa jina la Yesu. Wakilitaja vikao vitaahirishwa, wakilitaja mizimu itatetemeka na hawatakufanya chochote. Sema hawatanifanya chochote, hata majina ya watoto wangu no. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Hata watoto wangu majina yao hayatatajwa mabaya kuwapata. Mtu anakaa tu kwa anataja jina la mtoto wako, alafu mtoto wako anaanza kusinizi yani. No, sema hapana. Sema hapana. Hata magonjwa hawapasi kuumwa watoto wako. Don't dare. Tena waambie kabisa msisubutu. Hawatasubutu katika jina la Yesu. Kwa kuliwezesha hili jina, Mithali 10 mstari wa 7. Mithali 10 mstari wa 7. Ukianzia mstari wa 6 pale, nafikiri ndipo ambapo anasema kwamba twende. Amesemaje? Mstari wa 6 anasema baraka humkalia mwenye haki wapi? Kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Twende mstari unaofuata. Kuwakumbuka wenye haki huwa ni baraka, bali jina la mtu mwovu litafanyaje? Sasa kinachompa adui nafasi ya kuliozesha jina lako ni wewe mpaka ufanye dhambi. Nisikilize vizuri. Tumekaa kwenye mazingira ambayo niliandika juzi kwenye status, nikasema hivi, kuna watu ambao mpaka leo wanasema mwenye hatima kubwa ana vita kubwa, mwenye hatima kubwa ana vita kubwa. Nisikilize vizuri, kuna vita zingine ulijisababishia mwenyewe kwa sababu ya dhambi. Kama umeelewa piga makofi. Unaenda unazini na mke wa mtu, alafu unaenda kupiga magoti mbele za Bwana, Baba, ndoa yangu ikumbuke. Haikumbuki. Sio, unaelewa vizuri? Unalala na mabinti wadogo, alafu unaenda mbele za Mungu unaomba, Baba, mabinti zangu nawasogeza mbele zako. Watafanyiwa hivyo hivyo kama unavyowafanyia mabinti za wengine. Ukitubu ni kuacha. Mwambie jirani yako ukitubu ni kuacha. Na moja kati ya kitu ambacho kinachangia mambo ni watu wenye fedha, matajiri. Kuna tajiri mmoja huko kwenye kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 19. Anasema kulikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye hakutajwa jina, na kuna maskini mmoja Lazaro. Ila tajiri alikuwa anaishi maisha ya nini? Ya anasa. Sema sitaishi maisha ya anasa. Sitaishi maisha ya anasa. Sitaishi maisha ya anasa. Kwa watu wanaozesha jina lako kwa sababu ya nini? Ya anasa. Uovu. Sasa wewe ambaye umeokoka, linagusa jina lako. Nimekuonyesha tu concept, wanaweza wakaliozesha. Halitaoza jina lako katika jina la Yesu. Malaki 2:3, twende haraka haraka. Malaki 2:3. Malaki 2:3. Malaki 2:3. Malaki sura 2 mstari wa 3 anasema, angalieni nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi na mavi ya sadaka na mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja na. Kuna sadaka ukipeleka mbele za Mungu inageuka kuwa mavi, inaanza kunuka. Sasa kuna namna ambayo watu wanafanyaga huko. Sikiliza, Biblia hii, na nikupe siri. Biblia hii tunayoisoma sisi walokole tunaonena kwa ndimi za moto, sema za moto. Neno la Mungu halina nguvu likiwa halijafunuliwa. Sawa? Ila likifunuliwa lina nguvu. Ndio maana watu wanasema hivi, hii Biblia ukinunua unaitakasa kwa damu ya Yesu, si ndio? Unaiweka wapi? Shika Biblia yako mpya hapo ulipo. Au shika tu ya kwako. Sema Baba, katika jina la Yesu, Biblia hii haitatumiwa na wachawi, wala neno la Bwana halitatumiwa na nguvu za giza. Litajifunua, litaleta madhara kwa hao waliokusudia kutenda madhara kupitia neno. Sikiliza, kuna mchawi amesoma ile Zaburi labda 27 kwamba njia zao zijae giza na utelezi, na anashika huo huo mstari, sipo kwenye neno, anaanza njia zao watu zijae giza na utelezi, na wapaka mavi kama alivyosoma pale, na wapaka mavi. Kwa hiyo utakuta vile vitu anavyovisema vinafanya kazi. Sasa ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kuwa motivated au kwa kusukumwa na mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ni maneno. Sema maneno. Haya maneno yana nguvu. Ndio maana Mungu kwetu sisi tuliokoka alituonya akasema hivi, msitumie maneno ovyo. Umetekwa kwa maneno ya nini? Ya kinywa chako. Alafu anazungumza kwenye Mithali pale, anasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya nini? Ya midomo yake. So don't speak any words. Usiongee neno lolote. Na Mungu huwa ni mfundi sana. Huwa anarudia ujumbe ule ule lakini kwa namna tofauti.
Upo hapa eti kila siku unasema, "Jamani, nitakufa mwaka huu, haya madeni haya nitakufa." Of course akija madeni yatafanyaje? Yatakuwa. Umetekwa kwa nini? Kwa maneno ya kinywa chako. Umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Mtu anasema unakufa na wewe madeni kweli. Sema hivi, madeni haya yalikuja ili niyalipe. Nina uwezo wa kuyalipa. Na wewe ambaye uko hapa, kila deni limefutwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Limefutwa kwenye ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Sasa listen. Sayansi inayofanyika huko kupitia maneno kwenye ulimwengu wa roho ni halisi. Mchawi anaweza akakukalia siku nzima. Kuna majitu alifunga akaomba, yakasema hivi hatunywi wala hatuli mpaka Paulo afanyaje? Afe. Unafikiri ule mdoto alikuwa wamekata? Yalikuwa anasema hivi, Artemi mkuu, Artemi mkuu, Artemi mkuu, Artemi mkuu. Hebu tuseme Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Yaani majamaa yalisikiki kwa mara Masaya. Tulisoma ile andiko hapa na mtumishi wa Mungu. Masaya mawili yanasema hivi, kilichotokea ghasia kubwa, mji wote mzima wa Efeso ukawa na makelele mengi, Paulo afe, Paulo afe, Paulo afe. Sasa Mungu kwa sababu anaulinda watumishi wake, alimtumia mjomba wake akaenda akamtonya Paulo, akamwambia Paulo, wamepanga njama kukuua leo, toroka. Akatoroka Paulo. Na of course baadaye walimkamata wakampiga buruta wa sokoni, lakini hakufa. Kesho akamkuta anahubiri mjini. Udhihirisho wa nguvu za Mungu ulikuwa juu yake na hakufa. Walipanga kuwa hawatakuwa katika jina la Yesu. Walipanga ufe kwa ukichaa, hautakufa kwa ukichaa katika jina la Yesu. Walipanga ufe kwa hayo madeni, hautakufa kwa madeni katika jina la Yesu. Walipanga ufe kwa ajali, hiyo ajali imekushindwa katika jina la Yesu. Hawatakuwa. Imekuwa katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Haya, tulisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mungu alimpa jina kuu nani? Ibrahim. Alikuwa anaitwa Abraham, akampa jina Ibrahim. Na hilo lilimfanya akawa mtu mkuu. Usiweke, twende pointi ya pili. Namalizia. Pointi ya pili. Watu wanaweza kusahaulisha jina lako. Watu wanaweza kulisahaulisha jina lako. Kwa mfano, kuna watu wanapitaga kwenye maisha yako, akija kupiga simu sasa, nikumbushe ndo nani vile? Isaya eh? Wa wapi? Maana kina Isaya wengi. Morogoro, hamna. Mimi nipo huku Matombo kijijini, Morogoro huku kijijini. Ah, okay. Isaya. Ah, sawa. Huyo mtu alishasahaulika mpaka kwenye ulimwengu wa kawaida. Hivi mfano, kuna mtu ambaye akipita kwenye maisha yako, sio inatokea umsahau kabisa, sikia. Yaani kuna watu ambao unawakumbuka. Unawakumbuka kabisa alipita fulani. Ukiachana na wale waliokuumiza. Ila kuna watu ambao majina yao hayasahauliki. Jina lako liongezwe kwenye listi ya majina ambayo hayatasahaulika na watu katika jina la Yesu. Nimesema hivi, jina lako liongezwe kwenye listi ya watu ambao hawatasahauliwa na Mungu katika jina la Yesu. Hawatasahauliwa na watu katika jina la Yesu. Hata ndugu zako hawatakusahau tena katika jina la Yesu. Wenye fedha zako wanakukumbuka katika jina la Yesu. Wenye utajiri wako wanakukumbuka katika jina la Yesu. Jina lako huwa linasahaulika. Mwanzo 41. Tuanzie 40. 40 mstari wa 21 na 23, alafu tutaenda 41. Tusome chap chap. Niko na spidi kidogo hapa. Mwanzo 40 21 mpaka 23. Leko branos kata. Ehe. 21 mpaka 23. Akamrudisha mkuu wa mnyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Tuendelee. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kwa Yusufu. Ehe. Kama Yusufu alivyofanyaje? Rudi, rudi, rudi kidogo. Kama Yusufu alivyowafasiria ndoto. Alafu mstari unaofuata unasemaje? Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu. Alifanyaje? Sema Baba, katika jina la Yesu, watu wangu wa hatima yangu hawatanisahau kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Nguvu za giza hazitafanya wanisahau. Nena kwa lugha kidogo, shakata rakata kapako sakata. Baba, sitasahaulika, hawatasahau jina langu, watanikumbuka daima. Watumishi wa makanisa mengine watakumbuka jina langu, wataniita kuhubiri, wataniita kutumika kwenye makanisa, wataniita kujenga makanisa, wataniita kuhubiri na kufundisha makanisa. Hawatanisahau. Hata shetani akisema wamesahaulika, hawasahaulishi, hawatanisahau. Kama zuba denga pano skata. In the mighty name of Jesus Christ, tumeomba na imekuwa katika jina la Yesu. Sema amen. Hautasahaulika. Hawa watu walimsahau. Sasa 41 mstari wa 9 hadi wa 12, mistari hiyo mitatu tuisome chap chap. 41 mstari wa 40 na Mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. 41. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Sasa huyu jamaa ilifika pia wakati akakumbushwa. Sema kuna wakati hata kama wakiwa wametusahau watatukumbuka. Na kuna wengine haina haja ya kufanyaje? Ya kuwakumbusha. Nenda wapi? Sirini kwa Bwana. Nisikilize. Gereza la Yusufu, mimi mwana nitafsiri kwa tafsiri hizi mbili. Gereza la Yusufu, eneo la kwanza kama gereza, Mungu alimfungia ili apate muda mwingi wa kukaa na yeye. Sawa? Ndio maana ukipeleka ndoto yoyote kwa Yusufu anakupa maana yake. Alafu gereza la pili kwa Yusufu, maana ya gereza alimweka ili ajifundishe mambo ya kwenye ufalme ambao alikuwa anaenda kutumikia baadaye. Tuko pamoja? Lakini pia kitu cha tatu alimweka mle ndani kumpa moyo wa uvumilivu na kutokulipa kisasi. Ndugu zake waliomtupa kwenye birika, ilikuwa inapasa wakitokea tu awalambe makofi ya kutosha, waambie nyinyi ndugu zangu, nyinyi mlinitupa kwenye na nina hela sasa hivi. Angewatolea hata misimbazi mfukoni hivi akamwaga hivi, na hela sasa hivi, msinitishie, alafu pinga ondoka Misri. Lakini Mungu alikuwa ameshampa uvumilivu. Akasema hivi, Yusuf, utawapenda ndugu zako, alafu utawaita waje. Kuna ndugu alitutenda mabaya, tusiwachukie katika jina la Yesu. Kuna ndugu alitutendea vitu ambavyo sivyo, tusiwatende mabaya pia katika jina la Yesu. Maandiko yanasema msilipe baya kwa baya, bali lipeni baya kwa mema. Sawa? Watendee mema watu. Na of course, wema ni mbegu. Watu walisema hivi wema ni akiba, si ndio? Lakini pia na ubaya ni akiba, lakini pia ni mbegu. Akiba huwa ni always ni nzuri, ila tunasemaga uovu wowote unaomtendea mtu ni mbegu itakayokuja kupata. Kama hajawahi kukupata, hiyo neema ya kukuepusha nawe yasikupate, iwe juu yako katika jina la Yesu. Watu hawatakutenda mabaya tena katika jina la Yesu. Elewa vizuri. Sasa hili neno linazungumza, huyu jamaa alikumbuka hata kama alikuwa amesahau. So na sisi ndio maana tunaomba kwamba hata kama kuna watu walikuwa wametusahau, Mungu awakumbushe. Nena kwa lugha kwa dakika moja. Shaka baba ya baba. Unapojiombea ndivyo ambavyo mambo yanatokea. Ulikuwa huwezi kuomba, mwambie Bwana, watu wanikumbuke. Kuna simu zilipigwa njoo hudumu, lakini hujaenda. Kuna simu zilipigwa njoo ongezee mshahara, lakini hawajapiga tena. Mwambie Bwana, hawa watu wanikumbuke. Shaketa minonoza. Mendo limanos kataya, lepenosa, zegidi panos kataya. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord. Wanakukumbuka katika jina la Yesu. Wanakukumbuka katika jina la Yesu. Sasa mstari wa 10. Maandiko yanasema mstari wa 10. Huyu alikumbuka. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa wakuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Endelee. Tukaota ndoto siku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota. Endelee, mstari wa 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Kule alikuwa amekuwa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiri kila mmoja kuwa kama ilivyokuwa ndoto yake. Sio alimfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Na of course watu walitokea, mwokaji na mnyweshaji. Mnyweshaji aliuawa, mwokaji akaachwa. Sio, unaelewa vizuri watumishi wa Bwana? Watu wakukumbuke katika jina la Yesu. Wanaopaswa kutendea mema wakukumbuke katika jina la Yesu. Wanaopaswa kutendea mema wakukumbuke katika jina la Yesu. Jambo la tatu, watu wanaweza kuweka mipaka. Wanaweza kuwekea mipaka jina lako. Jina la kwako linaweza kuwekewa mipaka roho. Yaani hivi, kuna watu ambao hawajawahi kusikika Tanzania nzima. Wanasikika Mbeya tu. Kuna wanyama porini ni wakali ila hawasikiki. Kuna mnyama mmoja niwahi kumtazama zamani, nilikuwa natazama movie. Usiende kuangalia hiyo movie, maana kuna mwingine ataenda kusearch. Na sisemi jina la movie, ila najua. Yule jamaa akiwa anapanda mlimani, kale kamdudu kaling'ata kiatu. Akaanza kujivuta nako, hata kumwachia. Ameenda mpaka juu akaona sasa kiatu hiki hapana, nikivua akakivua. Alipokivua sasa amefika kule mambo yakaharibika, akarudi kule. Aliporudi akakuta kapo kwenye kiatu, akakamata kiatu kingine. Kali kweli kale kamnyama, pamoja na ukali wake wote na umaarufu wake, akajulikani hata jina. Hata mimi mwenyewe hapa naposikia napokuambia sikajui jina. Ila nikisema simba, nimeshatoa majita leo simba inashinda tena. Carlos Kabe. Usishangilie, usishangilie. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nilikuwa nimepanga leo nisiseme kabisa. Okay.
Kama tunaweza kubadilisha baadaye, tunaweza kubadilisha matokeo, lakini it's Simba. Sasa ukimtaja Simba, Simba anafanyaje? Anajulikana. Sasa Simba hajulikani tu Afrika, mpaka Ulaya. Japo kuna simba anafugwa, ila simba huwezi kumwekea mkono hivi mdomoni. Hakuachi. Sema hakuachi. Sema hakuachi. Sasa simba kama simba ni mkali, hata kama ni tembo akisikia tu anakimbia. Sema simba. Sema simba. La mashabiki nyie. Ah, mimi siwawezi. Siwawezi. Sasa nini nilichokuwa nakimaanisha kwenye mstari ni kwamba, sema kwamba, sema ehe. Watu wanaweza kuwekea mipaka ukaishia tu kujulikana Serengeti. Ukienda Ngorongoro wewe kama simba usifanyaje? Usipige kelele. Tunaona vizuri eh? Maanake Serengeti akinguruma simba, akienda wapi anaweza akaunguruma pia kwa sababu yeye ni simba. Sasa kwa mahali popote ambapo ukimpeleka kwenye mbuga yote, kwenye kiwanja chochote ukimpeleka simba anaunguruma. Sawa eh? Sasa sikiliza vizuri. Wewe unapaswa uwe na utambulisho huo rohoni kuliko kitu kingine chochote, alafu uvuke mipaka. Nilikuwa nakutolea mifano, sijisifu, ila natoa mifano ambayo ni haya. Niko hapa Tanzania, kuna mtu yuko Marekani huwa anaweza kutuma dola za kunibariki. Kuna mtu yuko Uganda, walao anatoka Uganda, amenisikia sauti yangu, anakuja kunisikiliza Mwanza, nikiwa Mwanza. Kuna mtu yuko Kenya, anatoka Kenya, ameniona mtandaoni, anasema Pastor Deus, manake nimevuka nini? Mpaka. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, jina langu linavuka mpaka katika jina la Yesu, linavuka mpaka katika jina la Yesu. Walikuwa wamekufungia Mbeya, tunaenda Tunduma, tunaenda Morogoro. Nena kwa lugha kidogo Tanzania nzima. Nena kwa lugha kidogo Tanzania nzima. Afrika, East Africa. Shadabagadaba, rekatakapa. Omba mtu wa Mungu usinyamaze. Waliokuwa wameua biashara zako zinafufuka, zinafufuka. Naona nguvu ya ufufuko kwenye biashara. Naona nguvu ya ufufuko kwenye kazi unayoifanya. I can see the power of resurrection. Power of resurrection kwenye kazi, kwenye biashara. Biashara zako zinafufuka kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sawa. Tuko kwenye jambo ambalo unaweza kuwekea mipaka, si ndio? Weka Ezekiel 21 mstari wa 31 na 32. Ezekiel 21 31 na 32. Ezekiel 21 31 na 32. Naomba tuwekee hapo chapa. Nami nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitakupulizia moto wa hasira yangu. Hili neno watu waga nafikiri tusi. Sema tunawapulizia moto. Sema tunawapulizia moto. Sema tunawapulizia moto. Moto wafikia waliko katika jina la Yesu. Carlos Peligranosa hatobe no sadila ikalia nemenos kaviga hata libanos kalida baro ratelia pezo valika pano ya shata. Nami nitakutia katika mikono ya watu walio kama hayawani, wajuao sana kuangamiza. Sasa walikuwa wanataka watutie kwenye mikono ya watu hao, tunawatia katika jina la Yesu, tunawapeleka hao katika jina la Yesu. Walitaka tuishi bila ndoa, tumeoa na tutakaa kwenye ndoa katika jina la Yesu. Walitaka tuishi bila mafanikio, tunafanikiwa katika jina la Yesu. Yeah. Hiyo kazi yako ndani ya miezi 2 itaanza kulipa warao mshahara wa milioni 2. Kuna mtu mmoja hapa, Bwana anakupandishia mshahara wako, hiyo kazi yako milioni 2. Ulikuwa uko chini hapo, receive that in the mighty name of Jesus, na utarudi na ushuhuda mahali hapa katika jina la Yesu. Nami nitakutia katika mikono ya watu walio kama hayawani, wajua sana kuangamiza. Tuendelee. 32. Utakuwa kuni za kutiwa motoni, damu yako itakuwa katikati ya nchi, hautakumbukwa tena, maana mimi Bwana nimenena neno hilo. Maadui zako waliokuwa wanalifukuzia jina lako mbali lisahaulike, na wanaelekea mpaka hilo jina lako linafufuka, na wao wanapelekewa huo moto na kupigwa nao maadui mpaka kuangamizwa katika jina la Yesu. Yoshua 6 26 27, mstari miwili tu. Yoshua 26, Yoshua 6 20 na 6 mpaka 27. Na Yoshua akawaapisha kwa kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji wa Yeriko, atakayeweka misingi wake kwa kufiwa. Naomba simama juu kidogo. Simama juu. Tuna kitu tukishughulikia hapa kwa pamoja. Simama tu, weka tu daftari yako chini, alafu simama. Kama usakata kidogo. Shada. Aha. Ataweka misingi wake kwa kufiliwa na wazaliwa wa kwanza wake. Tena ataisimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Naye Yoshua akawapisha kiapo kwamba ule tunaapa kiapo, sema kiapo. Sema tunaziapisha mbingu. Nyosha mkono juu. Sema tunaziapisha mbingu. Tunaliapisha anga la Mbeya. Tunaliapisha anga la Tanzania. Tunapisha anga la dunia nzima. Tunapisha anga la mkoa wa Mbeya. Na tunapisha ardhi ya mkoa wa Mbeya. Tunapisha maji ya mkoa wa Mbeya. Tunapisha hewa ya mkoa wa Mbeya. Kila roho chafu zilizokuwa zinamiminwa kutokea kwenye madhabahu za mji huu hazitaendelea kuachilia madhara yake katika mji huu Tanzania na taifa lote kwa ujumla, katika jina la Yesu. Leo hizo madhabahu zimevunjika, atakayejenga hataweza kuijenga tena kwa gharama yoyote, katika jina la Yesu. Shangilia Bwana. Yeko Branos Katari. Sasa takutajia hapo kwenye simama hivi. We need to do something great. Tuna mtu anaitwa Ibrahim. Si mnamfahamu wote? Alikuwa anaitwa nani mwanzo? Wakati mwingine nikipata nafasi nitafundishaga, ila naomba niishie hapa kwa leo. Sawa, watumishi wa Bwana. Haya, alikuwa anaitwa Abraham. Abraham ni jina ambalo lilikuwa limebeba uzito wa kuchukua maamuzi. Lilikuwa limebeba hatima yake ishia hapo. Mtoto mtu mzima, simama juu. Bwana anataka atukuzwe yeye wakati huu. Naomba watu wawili tu huko. Yela, Mama Yela, yeah, Mama Yela pamoja na man of God. Nilisikia tokea mwanzo. Njoo ushike mic kidogo tu, kuna kawimbo fulani nakataka. Na mtumishi wa kinanda na drums pale. Wewe utaendelea kupiga picha zako tu za kutosha. Haya. Shika mic yako. Kuna wimbo tunalitafuta hapa. Tushughulike na hivi vitu. So, Ibrahim alipopewa jina la Ibrahim, akawa ni baba wa nani? Akawa nani jamani? Fathers of many, baba wa mataifa, wa watu wengi. Na mataifa hakuyazaa yeye, alikuja kuyazaa mtoto wa mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto nani? Yakobo. Sawa eh? Sasa nini ambacho Bwana ananisemesha? Kwenye ulimwengu wa roho kuna utendaji kazi unaoshughulika na hizi vitu hizi, wanatutamkia mabaya. Na pointi ya mwisho ilikuwa ni kwamba watu wanaweza kulifuta jina lako kabisa, linaweza likafutwa lisiwepo. Ndio maana kuna watu ambao tumesoma hapo majina yao yamefanyaje? Yamefutwa, hayapo kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu cha Hesabu kinasema hivyo, yamefutwa kabisa, hayapo, hayakumbukwi hata kwenye ukoo wenu, hata jina lako la ukoo halikumbukwi. Ilibidi hivi tu tukisikia labda Bundala Maganga, mnasikia kabisa ni kina Maganga fulani. Usielewa vizuri. Sasa ulimwengu wa roho unafanya hizi shughuli zote kuhakikisha hilo nani lina katika hilo jina linakufa. Nitakuruhusu mtu wa Mungu, ila tutafakari wimbo mzuri ambao utatunania hapa. Mtu mwingine anaitwa Sara. Ibrahim alikuwa amebebeshwa uzito wa kutokuzaa, kutokuzaa mataifa, kutokufanya biashara, kutokufanikiwa. Kwa baraka zilikuwa zimefungwa, mafanikio yalikuwa yamefungwa, ustawi ulikuwa umefungwa. Na angekaa kwa babake, pale kulikuwa na miungu inaitwa miungu ya Tera. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza na pili anazungumza hivyo kwamba kulikuwa na miungu ya Tera baba yake alikuwa akitumikia. Kwa alivyotoka na jina lake kabadilishwa. Maana jina la mwanzo lilikuwa limeunganishwa kwenye miungu ya babake, ikiwa inatesa maisha yake. Na alikuwa hata amefungwa hata ishu ya uzao mpaka alipokuja kumuuliza Mungu. Kwa kuna mwingine utaingia kwenye ndoa lakini utapambana uzao. Uzao wako umekuja katika jina la Yesu. Mungu anakubadilishia jina. Ulikuwa tasa unapata neema ya kupata mtoto katika jina la Yesu. Carlos Ketele Pronos Ketele hapa. Haya, wa pili Sara. Sara alikuwa anaitwa Sara lakini alikuwa anaitwa Sarai. Eh? Sasa jina lililobadilishwa alipewa jina linaitwa anaitwa Sara badala Sarai. Sarai maana yake ni princess. Alafu akaitwa Mother of Nations, mama wa mataifa.
Uwe mama na baba wa watu wengi na mama wa mataifa mengi katika jina la Yesu. Hiyo neema ya anointing ya malkia iko juu yako. Anointing ya malkia iko juu yako. The anointing of what? Of what? Kwa Kiingereza nasemaje malkia? Queen. The anointing of queen. Sawa. Queen, queenship and kingship anointing iwe juu yako katika jina la Yesu. Upako wa kimalkia na upako wa kifalme uwe juu yako katika jina la Yesu. Huyu mama alibadilishiwa jina akapata mtoto na watoto wake ndio wamezaa mataifa. Hiyo neema ya uzao iwe juu yako katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo hivyo hivyo, na jina la Yakobo maana yake ni mwizi. Sema mwizi. Kwa tafsiri yake tunaita sapranta. Sema sapranta. Sema sapranta. Sapranta maana yake mwizi, mwizi, mwizi. Aliiba mpaka baraka ya nani? Usinipite Mwokozi. Kwa namna ya kuabudu. Mwambie Bwana usipite. Nguvu ya Mungu ni halisi. Hapo hapo tulipokaa. Unapozuru wengine,
Usinipite,
Unganisha tu moyo wako na Bwana. Na mtembee tu. Tulia sehemu moja. Tulia sehemu moja. Ndio Bwana.
Usinipite.
Tutaingia beti ya pili, lakini Mungu ananiambia hiyo ndoa yako aliyekuwa amekuchelewesha imerudi katika jina la Yesu. Nasikia kutembea leo, sio mwenye kamera utanisaidia kamera yako pale. Haya, endelea, endelea mtu wangu, nasikia kutembea. Shakika panoskatalaba. Rema mashakata. Shakata panoskata. Andori mama shaneleke. Rika mashakata. Ni wakati wako wa kufunguliwa. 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 Hizo nguvu za giza, huo uchawi, hizo mamlaka za giza zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia.
Zinamwachia. Pass. Pass. Zinamwachia. Pass. Zinamwachia. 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 Pass. Pass. Mwache, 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 mwache. Mungu anakuongezea sauti rohoni. Mungu anakuongezea sauti rohoni. Sauti yako itasikilizwa. Watu watakusikiliza. Utakuwa na uzito, watu wataanza kusikiliza. Waliokuwa wanakupuuza watapuuza. Touch in the mighty name of Jesus. Receive that power. Receive that power. Receive that power. Receive that anointing. Receive that power. Waliokuwa kusikiliza wanaanza kusikiliza. Utaanza kurekodi nyimbo zako live. Utaanza kuziweka huko mtandaoni. Zitaanza kwenda. Waliokuwa kusikiliza wataanza kusikiliza. Shakadabakaskata. Upako utoke nje ya mpaka wa Tanzania, uende nje ya Tanzania, utoke nje ya mpaka wa Tanzania. Watu watakaposikia nyimbo zako watapokea nguvu, na hiyo nguvu inaanza na wewe, hiyo nguvu inaanza na wewe. That power, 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 power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Shalakabalakalabalakala. In the mighty name of Jesus. Mungu anakuongezea uwezo wa utulivu wa akili, utulivu wa akili, utulivu wa akili, utulivu wa akili, utulivu wa kufanya maamuzi sahihi, utulivu wa akili, utulivu wa kufanya maamuzi sahihi. Hautaongozwa na shetani. Aliyekuwa anataka. Mama mashanda baba, shaka da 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 da, rakata kata kata kata, mama shanda, mama shanda, rakata ra ba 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 ba, rekete kete sata, mama shanda, ra mama shanda ra ba, rekata da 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 da, rekete kete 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 kete. Ninakuona, Furaha ya milele kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna huzuni itakayotawala maisha yako tena katika jina la Yesu.
Yes. Haleluya. Unaweza kushangilia Yesu hapo.